Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum. Jambo la kwanza, hawa mabwana silaha yao kubwa ni kuongea. Hiyo ndio silaha yao kubwa, na wakitekenywa kidogo tu basi wanaanza kupiga kelele kama vile wamechanganyikiwa manake, au mtu kafumaniwa. Wee, wee! Takibira za kinafiki na uongo uliokuwa mwingi. Sasa kwanza, jambo la kwanza, Arif hawamwezi kwa sababu Alif kitu kinachombeba anafanya amari. Katika kitu ambacho Alif anawashinda wa mabwana anafanya amari basi. Na katika kitu Alif anawashinda wa mabwana wao, kila kukicha wanamsengenya Arifu, lakini Arif yeye kila kukicha anawaombea dua, anasamee anawaombea dua, anasamee anawaombea dua. Na pamoja na vitu vyote wanavyomfanyia, wanamdhalilisha usiku na mchana katika magrupu mbalimbali, dhahiri shahiri, unaelewa. Lakini mwisho wa siku yeye anawasamehe. Mfano wake juzi, mzee nani yule Fadhaldini anamfuata kabisa Arif, anaenda anamsukuma, anataka kumpiga. Lakini hebu fikiria mtu katika hali kama hiyo, Arif ana uwezo wa kumfanya kitu chochote yule mzee maskini ya Mungu. Anaweza kumfanya kitu chochote, lakini ana subira. Anaweza kumfanyia kitu chochote yule mzee. Kamfuata pale kule membari kule anamsukuma, we nini? We nini? Unaelewa? Lakini Alifu anachowashinda ni katika subira. Ana subira, anawaombea dua. Kwa kila siku inavyokucha asubuhi, wao wakiamka cha kwanza wanafikiria leo tufanye jambo gani. Sasa kwa akili haraka haraka, hata umpe mtoto mdogo ambaye mwanangu wa darasa la ngapi yule, uje umwambie eti mtu anasimama katika membari alafu anasoma, oh, kuanzia leo tumemsimamisha mtu fulani fulani fulani. Umemsimamisha wewe kama nani? Taasisi yako iko wapi? Makazi yake yako wapi? Unamsimamisha, hiyo barua imetoka kwa nani? Imetoka kwa waziri gani? Au mkuu wa mkoa gani? Au kwa RPC gani? Sasa ni vitu tu ambavyo, alafu maskini ya Mungu amiri wao si nani yani. Mimi nahisi amiri wao yule atakuwa ni shetani, kwa sababu sometimes wanakurupuka tu yani, mmoja akiamua le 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 boom, wanakuja wanaongea. Alafu mwisho wa siku hawajui mwisho wake ni nini. Kwa hiyo sasa huu sio muda wa watu kukaa kupiga piga porojo, ni muda wa watu kufanya kazi. Ni muda wa kufanya kazi. Mimi ninachoshauri, na juzi niliwashauri wangerudi katika mambo ya amali. Kwa sababu Alif kumshinda hii tu peke yake kidunia hawamwezi, kiamali ndo mbali kabisa. Yaani kiamali ndo mbali. Kwa sababu moja ya silaha ya amali kubwa, silaha yake ni mtu kutoka unasema sema uongo na kusengenya. Sasa Alif mambo hayo yeye afanyi. Yeye amali anafanya, alafu asengenya na waombea watu dua. Na kama sasa hivi wako Tunduru, yeye na mzee wetu Abdalla Salum wanafanya kazi, watu wako wanafanya porojo. Sasa na bahati nzuri waliorubuniwa watu wakubwa ni watu wa Dar es Salaam. Baadhi ya masati wa Dar es Salaam wasiokuwa na akili ndio wamerubuniwa. Lakini masati asilimia kubwa wa mikoani wanajua nini Arif anafanya. Masati wengi wa mikoani, asilimia kubwa mikoa mingi wanajua nini Arif anafanya, wanajua nini makusudio ya Arif. Lakini hawa walimbukeni, watu wasiojitambua, watu wasiojielewa, mazumbukuku, wajinga wafahamu. Lakini alhamdulillah, mimi ninachomshukuru Mungu, asilimia kubwa masati wa mikoani wanajua nini markazi inafanyiwa. Na sio Arifu tu peke yake. Lazima watu waelewe kigezo hapa ni Arifu, lakini wazee wote wanawakataa. Wazee wote wanawakataa, wanasema wazee hawapo katika taratibu za nidhamu dini. Na ukiangalia hilo jambo sio kweli. Ukiangalia hilo jambo sio kweli. Mzee Mketo mpaka juzi amekaa analia, mzee wa watu, kwa sababu mzee kama yule yeye hawezaki kuongea ongea sana, kabaki analia. Sasa wewe mtu anaambia mzee Mketo kanunuliwa, mzee Mkonde kanunuliwa, sijui Abdalla Salumu kanunuliwa, sijui nani. Sasa huyu mtu ana pesa kiasi gani za kusema kwamba kununua sasa wazee wote, na wananunua kwa lipi yani? Yani kununua kwa lipi yani kwamba akishanunua au inakuwaje? Yani mtu akifanyiwa ikramu nyewe mnasema kanunuliwa. Mtu akifanyiwa ikramu kanunuliwa. Basi itakuwa ni vitu vya kipuuzi. Hao wenyewe ambao nyewe mnaona viongozi wenu au mazumbukuku, mimi si nawaita mazumbukuku. Sawa? Sisi wenyewe tunawafanyia ikramu. Au mnataka mpaka tu tunawapiga na picha?
Au nyie mnaona viongozi wenu wakishiba ndo wanakuja kufanya hizo vurugu, wanakuja huku jikoni wanakula. Umeelewa? Kibao wanakuja wanakula ndo wanaenda kufanya hizo vurugu. Wanafanyiwa ikramu. Sasa kama ni hiyo ikramu wangekataa basi. Mtu anabanwa na njaa huko anaona oho jikoni wapi? Hapo inapofika swala la kula, haangalii kwamba hiki chakula ni cha wapi, hiki chakula ni cha wapi, mradi anachoangalia tumbo lake. Anazugazuga, Yasiri yuko wapi? Hajamuona Yasiri, pwepwe, anapenya jikoni, Selemani vipi rafiki yangu? Njaa inaniuma. Pale haangalii kwamba hiki chakula kanunua Arifu, yaani haangalii pale, anaangalia kwanza ashibe tumbo lake. Akishashiba pale anaenda mimbari. Salamu alaikum. Helelele, porojo. Msosi alokula ajui umetoka wapi. Afu akitoka hapo la ilaha illallah. Afika anapiga porojo. Sasa kwa watu ambao hamna akili ndio mtarubuniwa na wajinga kama hao, lakini sio kwa watu sisi wenye akili zetu.
Wewe unazungumza kumtetea Arifu, ujitambue maskini ya Mungu. Na kibaya zaidi hivyo visenti senti ambavyo pesa ndogo sana unauza akhera yako kwa ajili ya dunia ya mtu. Njaa tu zinatuponza, unaona. Njaa tu, mtu akipewa visenti vichache, yani sijui tuko vipi sisi watu weusi wengine ambao hatujitambui. No, unamtetea mtu ambaye anajulikana wazi. Arifu ana amali gani? Na Arifu ana subira gani? Mtu mwenye subira angewatia ndugu zake Waislamu jela. Mwenye subira. Ana subira huyo. Katoka ije tu anaenda kuwatia watu jela. Wewe unazungumza una akili timamu, unajitambua kweli? Au umetoka kuumwa ugonjwa wa malaria? Arifu ana amali gani? Si wewe unamjua Arifu? Wewe umekuja siku mbili tatu tu hapo Markaz, unamjua wewe Arifu? Watu Arifu wametoka naye mbali wanamjua. Unazungumza tu kwa ajili umepewa senti, basi unatengeneza maneno kuzungumza tu maneno ya porojo. Kwa nani asiyeona kwamba Arifu ni dhalimu ambaye anawatia watu jela, anawatesa watu, anawadhulumu watu? Arifu ana amali gani? Wewe unavyojua Arifu ana amali gani? Na kitu kingine, yeye Arifu wewe unaizungumza hivyo, wewe unaijua dawa wewe, unaijua tablighi ya hapo imeanzia wapi, asili yake iko wapi? Si umekuja juzi tunaelewa. Tueleze Arifu kachaguliwa na nani kuwa kiongozi? Sikajipachika tu. Hata hivyo tu amemfanyia kama heshima fulani kumpa kwamba tumekusimamisha, kwamba alikuwa anastahili hata kusimamishwa asimamishwe kwa sababu sio kiongozi wala hana mamlaka yoyote hapo. Halafu usio mjinga ambaye huna akili. Hivi pesa zinaweza zikamfanya mtu kuwa kiongozi? Na tunakuuliza lingine, Alifu anaweza, wewe una yakini kweli unamjua Allah wewe kweli? Alifu anaweza akamfanya nini mtu? Anaweza kufanya jambo lolote kwa kiumbe chochote na Allah peke yake. Eti Alifu ana pesa. Pesa ni nini kwanza? Mbona una yakini mbovu? Pesa kitu gani? Pesa zinaweza zikafanya kitu chochote? Sasa kwa hivyo wewe unaizungumza hivyo, hebu jitambue, jielewe. Unamtetea hivi hivi wewe maskini unaharibu akhera yako kwa senti chache unayopewa ili umtetee mtu aende kufanya uharibifu. Uelewe na wewe unaungana na jambo baya, utaenda kuharibu akhera yako bure kwa mambo yasiyoeleweka. Unazungumza jambo usiokuwa na elimu nalo. Nani asiyemjua Arifu? Watu wangapi wamekwenda jela, wangapi wamepata matatizo kwa sababu huyo huyo mtu. Alafu wewe unakwenda kutetea tu, kutetea tu, kutetea tu, unatetea kitu kwa sababu ya tumbo lako tu. Utakula, utaenda chooni, utavaa, unaona mwisho wake ukidondoka bila kutubia unakwenda sehemu mbaya. Kuwa na akili timamu, jitambue.
Msimamo wenu nyie ni watu wenu ambao mliowateua, na sisi inshallah tunajua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atawahifadhi hawa wazee na nizamu itarudi milele na milele katika msikiti wetu mpaka pumzi ya mwisho itakapokuwa imetutoka. Mimi nitakapokuwa naondoka na baadhi ya wazee wetu watakapokuwa naondoka, lakini hapa tutakuja kuuana anytime. Tutauana tu. Nikifa mimi sawa, ukifa wewe sawa, itafikia hiyo hali. Lakini Alifu hatokuja kuondoka Markaz. Akiondoka Markaz ni yeye kwa matakwa yake, lakini sio kwa mbuzi yoyote, mjinga yoyote, zumbukuku lolote, eti kwamba mjitape kwamba mmemtoa Arifu Markaz. Arifu yupo Markaz na Arifu hatotoka Markaz mpaka Allah atakapoamua. Kwa sababu kiamali Arifu mumwezi, kipesa Arifu mumwezi, kiserikali Arifu mumwezi, kila design Arifu Yusuf amumuwezi. We badala ubuni akili yako kupata riziki, na wewe unapata uhusuda kwa mwenzio, eti kwa sababu anapata pesa kwa sababu ya kitega uchumi chako. Nani alikudanganya? Wewe una kitega uchumi gani cha kusema kwamba Arifu eti kwamba kukosekana wewe ndio utakosa, ya Arifu atakosa kupata pesa? Kabla yako wewe Arifu alikuwa na pesa, wewe umeingia hapa juzi juzi na jaziba zako, Arifu bado ana pesa. Kwa hiyo maana kipindi kimeka nyuma huko yeye Arifu alikuwa hana pesa. Ni vitu vya kijinga, ni vitu vya kishamba. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukua mmoja mmoja, atakuangamizeni mmoja mmoja kwa sababu mnayoyafanya si sahihi.
Umetembea vizuri kijana yetu. Na asiyekujua atasema mashallah. Lakini sisi tunakujueni vizuri. Tunakujua wewe. Tunamjua Abdalla Salum. Hata kuyasema haya sisi wewe tu, yani sisi hatustuki. Sasa kama nyinyi mnafanya amali, Arifu yako anafanya amali, twende. Twende njia moja ya amali, sio tatizo. Lakini Allah wewe anakuona. Makafala yenu ya kuvunja minazi, ya kufukia fukia vitu, si Allah yeye anakujueni. Anakuoneni. Kwa hiyo wewe sisi huwezi kututisha eti Arifu kwa amali, Arifu kwa serikali, Arifu kwa serikali. Sasa tunasema ana hela, unasema yeye ana hela, ana hela gani ananunua watu, ana hela ngapi? Simesema anazo hela. Anashinda kununua watu. Basi kwa taarifa yako wewe mpelekee maneno haya. Sisi tunamwambia. Tunakwambia wewe tutukane tu, sio shamba, sema buga, sio nani, sio wajinga. Sawa sawa tu. Lakini tunakwambia hivi, mpaka kieleweke. Ima kaburi, ima ushindi wa hapo markazi. Yaani hatutarudi nyuma hata mguu mmoja. Wewe mpelekee. Ambie hao waliofanya maamuzi hawa wanasema hivi mpaka kieleweke. Na inshallah kitaeleweka tu. Si muda mrefu. Madhali tayari datul alkhairi isharudi, mtatafuta pa kupenyea wapi? Wewe hivyo unamuona ipo sahihi, watu wanakufa mtaani huku, yeye hana hata habari na watu wa dawa. Anafanya ikiramu, anafanya ikiramu gani hizo ikiramu za kuwanunua watu kwa makusudio maalum? Sasa tunakupa taarifa na wewe usije ukasema hatujakukumbusha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakulipia janna milele. Sasa kama hivyo vihela vidogo vidogo vya dunia hii vibwabwa, maana yake tunakuja sasa piga ubwabwa. Vibwabwa vinakusumbua hivyo ndio nafaa kumtetea tetea Arifu, wewe mtetee kaa upande wake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki mwenye nguvu, hataki mwenye nini, alikuwa ni nguvu akateketeza, alikuwa na imani akateketeza, alikuwa na watu akateketeza. Sisi tunamwangalia Allah anataka nini. Mguu kwa mguu mpaka janna. Ukitajia mzee Salum, Abdalla Salum, si hatuogopi. Sababu sisi tunamjua mzee wetu na tunamheshimu, tuchanganishi naye sisi na yeye anajua sisi nini tunakifanya. Ukitajia mzee Mketo, si hatuogopi kwa sababu mzee Mketo mwenyewe sisi tunamjua yeye kiumbe na huyo mzee wetu yeye anatujua kama sisi tunamheshimu na anajua kitu gani tunachokifanya. Wazee kiufupi wote hadi wazee 17 wanajua kitu gani tunachokifanya ndani ya nafsi zao wakikaa, hata kama amekula hela amfanya nini, hatujasema amekula hela, lakini hata kama amekula hela amfanya nini, wenyewe wakitulia, hasa wakiwa wanafikiria ile akhira yao, wanajua hawa wanaume hawa vijana kitu gani wanakifanya. Kwa hiyo asili sisi wewe utetemeshi, hii asili si nani, wewe sema tu, lakini mwisho wenu ushafika tayari. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajalala asinzii wala yani haipo hivyo unavyodhania wewe. Shangule shangule hela zenu majumba yenu sima vioo manini, si hatuyaangalia hayo. Sisi hiyo markazi hata kama inje kwa jengo la makuti, sisi tungepigania yetu, hatupigani kwa sababu gorofa. Hata nje kwa jengo la makuti sisi tungepigania kwa sababu tunapigania haki yetu. Kama yeye ana hela si akanunue sehemu nyingine afanye kazi yake, kwani kaja kufanya kazi kwa Waswahili? Wewe asili wewe mdogo sana, unajua atalianzia wapi hapo? Na ole wenu muondoke kaburini mpo hivyo, mtajua kitu gani Allah anakihitaji kwenu nyinyi. Na mtajua Allah alikuwa anataka nini. Na mtajua ipo siku moja wewe sijui Arifa, sijui Arifa, sijui nani, sijui Arifu, sijui na mwenyewe na mtaarifu. Hajaji bin Yusuf, mimi napenda kumuita hivyo. Sina mimi simsengenyi. Sio kwanza watu wa dawa kwanza hatumsengenyi, sisi tunasema katika mitandao kila siku hatumsengenyi. Hatumtaki na mwenyewe tushamwambia live hatukutaki Arifu Markazi, hatukutaki, hatukutaki, hatukutaki. Na wewe peleka hii taarifa. Hatumtaki hata kama ana hela mpaka anazilalia, hatutaki. Hatumtaki sisi kwa Arifu. Wewe kama wewe upo sawa sawa, wewe upo sawa sawa, mtu mimi ndio amiri wenu, yani wewe tumekuchagua wapi? Unasema nyinyi hamna amiri, sisi hatuna amiri. Eti amiri wao shetani, sisi hatuna amiri. Nyinyi amiri wenu Arifu, sasa mmemchagua wapi? Anakupelekeni pelekeni. Hasa kwa taarifa yako sasa tunasema Arifu sisi sio amiri wetu, hatuna mpango naye. Peleka hii taarifa. Sio shetani, yeye binadamu, sisi tunatambua, lakini sisi sio amiri wetu. Sisi hatuna amiri kama huyo. Amiri anajichagua mwenyewe. Sisi amiri wetu tutamchagua amiri ambaye atakayefanya kazi Tanzania, tutamchagua wenyewe. Peleka hizo salamu. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Ipo siku Allah atakutieni mkononi, mtatambua maneno tunakwambieni. Sisi hatuna haja kukutukaneni nyinyi. Sababu sisi tunajua nyinyi, sisi tutakuja kufanya kazi na nyinyi baadaye kiusa. Huyo Abdalla Salum mzee wetu wewe unamsingizia bure. Eti Abdalla Salum, Abdalla Salum, Abdalla Salum asitujua sisi nani. Mwambie Abdalla Salum huyu anaongea Abu Sadi afu kama anijui. Sisi nani anajua kitu gani tunafanya? Anatambua Abdalla Salum kitu gani? Kwa sababu inafika kipindi wazee washashindwa tayari. Sasa fikiri sisi kama tujainuka, eti wewe kijana mzima na kokota kokota kwa hela zake. Wewe hujui kama hiyo siku atakuwa maiti huyo. Akiwa maiti nafikiri utakuwa mgeni wa nani? Natulia tu.
Allah atamchukua afu tuone tutakuwa mgeni wa nani. Sasa nataka wageni wa Allah, sababu sisi tunamtegemea Allah bwana. Sisi tunaye Allah. Sasa wewe utambui tu. Sasa sisi tunakupa hizo salamu, peleka. Mwambie sisi hatumtaki kuwa amiri wetu, hatumtaki hata kumsikia. Na ipo siku hatumsengenyi, tunamwambia live. Na mimi ukitaka wewe siku ni kwamba nisonye markazi, alafu yule kijana anasemaga semaga ndio huyu hapa. Kama nitapepesa jicho, wallahi hata nikishika bastola mbele yangu nitaambia Arifu Yusufu hatukutaki kuwa amiri wetu markazi, na Allah anajua na tunakwambia na wewe unajua hatukusengenyi. Si hatumsengenyi hiyo, tushamwambia markazi member mara kibao. Vikao karibuni 9 sasa tumekaa vasuluhu, wewe hujui. Tushamwambia yote sisi hayo. Tunakaa tunaongea kwa nje, tushamwambia hayo yote live tushamwambia. Na wewe peleka salamu kwa sababu tunajua una makusudio gani. Assalamu alaikum. Watu sisi watu wa markazi hatukuogopi wewe kana hatukuogopi na wala sisi hatukushangai, tunajua. Sasa wewe peleka salamu hizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu ni muda wa kufanya kazi, sio muda wa kuongea mtoto kidogo kama wewe.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.